Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara wa ndani, watengeneze mifuko ya bei nafuu kwa wananchi. Wasitumie nafasi hii kama njia ya kuwakomoa wananchi. Watengeneze mifuko. Kwanza hii mifuko itatengeneza ajira ya Watanzania, kwa sababu mtu unaweza ukatajirika tu kwa kutengeneza mifuko, lakini isiwe mifuko ya gharama kubwa. Lengo la serikali si kuwakomoa wananchi, ni kuwasaidia Watanzania waweze kufaidika na rasilimali zao.
Sawa baba.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa ujumla leo nimefurahi, nimefika hapa. Samaki wangu yuko wapi? Asije akawa amepotea. Mwambie samaki yangu bana, hapa wajanja bana, mimi nimepangiwa hapa.
Anasikia baba analeta.
Nataka samaki wangu awepo. Samaki wangu bana. Haya, kamlete, yuko wapi bana? Mlete humo na wewe usiende moja kwa moja, mimi nasubiri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawapongeza sana. Hii ni kitu kizuri kwa faida ya Watanzania. Nchi nyingi zimefanya hivyo. Nchi jirani tu ya Rwanda ilishapiga marufuku mifuko ya plastiki kwa muda mrefu. Na mimi ninafikiri sisi tukiamua tutaweza, ili tulinde mazingira yetu, tulinde rasilimali zetu na tuendelee kuchapa kazi. Ndio tayari ameshawekwa huyo. Basi hapa sawa sasa. Mfuko biashara ni mashindano. Ndio maana nimesema ukiweza mbebe huyo samaki kwenye ndoo. Ni kama mimi nimembeba wapi? Kwenye kapu langu, na ninaenda naye kumla. Sawa jamani? Wavuvi oye! Feri oye! Wafanyabiashara oye! Nani amefunga hapa na mimi nimnunulie samaki? Hawa samaki wote bei gani? Haya, hawa wote watatu bei gani? Wewe nifanizie 200,000 alafu mchemshe hapa wakati wa kufuturu hapa hapa nina.